Nadhani ni wengi tunafahamu hali ya Nandy, the African Princess, mke halali wa Billnass, alikuwa mama Kijacho. Kuna tetesi ya story mpya kumuhusu yeye, jambo ambalo uhakika zaidi nadhani utatoka kwake kutokana na uhalisia kwamba tayari kuna jambo linaloendelea. Nandy ametuthibitishia kuahirisha Nandy Festival ambayo itakiwa ifanyike katika mikoa mitano, na ametoa rasmi barua ya wazi kabisa ikieleza kuahirisha kwa tamasha hilo, na sababu ikiwa bado haijawekwa wazi, lakini wengi wanasema ni ya ujauzito wa Nandy kwa sababu wanasema tayari injini imeshashushwa. Sasa taarifa kwa umma imetolewa tarehe 19 Agosti 2022 kutoka kwenye kamati ya maandalizi ya Nandy Festival mwaka 2022, ambao wao wameandika hivi: taarifa kwa umma. Waandaaji wa tamasha la Nandy Festival wanasikitika kuahirishwa kwa tamasha la Nandy Festival katika mikoa iliyobaki. Hii ni kutokana na hali ya kiafya ya Nandy ambaye ndiyo mwanzilishi wa tamasha hili. Mwaka huu tulipanga kufanya tamasha katika mikoa mitano, lakini kutokana na hali iliyo nje ya uwezo wetu tumeahirisha tamasha hili mpaka mwaka 2022, yani mwakani. Tunawashukuru wadhamini wetu, wakawataja wadhamini hapo wote kwa ujumla, na mwisho lazima kwa ushiriki wao wa Nandy Festival mwaka 2022. Pia tunawashukuru waandishi wa habari na mashabiki wote wa Nandy Festival ambao mlishiriki katika matamasha mawili ya mwanzo. Kwa mikoa iliyosalia tutaendelea mwakani kwa nguvu kubwa zaidi. Tunatarajia kuendelea kuwapa burudani zaidi na zaidi. Cha msingi, endelea kuwa karibu na mitandao yote ya mitandao yetu ya kijamii. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano Nandy Festival 2022. Sasa Nandy akaiambatanisha barua hiyo na caption ambayo anasema: kwanza nashukuru, asante sana wakazi wa Songea, Mwanza na mikoa mingine kwa ujumla. Pili, wasanii wenzangu, online media, radio na waandishi wote mliokuwa sehemu ya Nandy Festival. Pia management na timu yangu kwa ujumla nawashukuru sana. Kipekee wadhamini na wadau wote ambao ni sehemu ya mafanikio ya tamasha hili. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane Nandy Festival 2023, tuko vere. Ikimaanisha kwamba na yeye anathibitisha uwepo wa taarifa hizo kwamba Nandy Festival imeahirishwa kutokana na afya yake. Je, afya ni ipi? Anaumwa au ni nini? Usiku nikapenyezewa bwana nyepesi kutoka kwa mwanadada ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi, Lavidavi, ambaye anaitwa Diva. Yeye alithibitisha kwamba anasikia tetesi kwamba Nandy tayari ameshashusha engine. Nafahamu alikuwa mjamzito mpaka anafunga ndoa, alikuwa mjamzito. Kama ni kweli amejifungua, Mungu ambariki na amjalie mtoto mwenye afya na neema zaidi, kwa sababu Hatua TV tu ndugu na sehemu ya burudani ni maisha yetu. Usahau kusubscribe na kutani on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.